Ni salama. Kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Alikuwa ni mtoto ambaye atakuwa ni msaada kwenye jamii. Walifurahi na mke wake kwa kuwa walikuwa wamepata mtoto wa kiume. Kadri alivyoendelea kukua yule mtoto, kumbe ni kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Furaha ya Timayo ikageuka. Furaha ya mzee Timayo na mategemeo yake yakabadilika, maana alimtegemea mtoto huyo atakuwa msaada kwake, lakini kumbe huyo mtoto ni kipofu. Badala yake akawa mzigo kwake, akawa mzigo kwa familia, akawa ni mtu ambaye anahitaji kusaidiwa kila wakati. Hata kwenda chooni akawa anahitaji kusaidiwa, hata kufanya shughuli zozote zile alikuwa hawezi, maana akawa mzigo kwa baba yake. Baada ya kuwa faida kwa familia akafanyika kuwa mzigo, naam akatamani atampeleke wapi, lakini asante Yesu, kama mzee Timayo alikuwa na moyo wa huruma, akaamua kumpeleka barabarani ili afanyike awe omba omba, aanze kujipatia chochote, akampeleka barabarani. Biblia ndio inatuambia kwamba huyu kipofu siku moja Yesu alipokuwa akipita akasikia sauti yake, akasema huyu anayepita ni nani? Akamwambia huyu ni Yesu mwana wa Adamu. Akasema Yesu ni rehemu. Wakajaribu kumzuia, lakini akasema haiwezekani, nimeteseka vya kutosha muda mrefu, nimeteswa, lakini leo lazima kieleweke, nikutane na Yesu. Haleluya. Wako watu mahali hapa wana mateso. Wako watu wamejaa shida mbalimbali. Mwingine mateso yake ni ulevi, ulevi umemtesa vya kutosha, ametamani mpaka kwenda kwa waganga imeshindikana. Mwingine shida yake ni uwizi, uwizi tu unamtesa miaka mingi, anatamani mpaka kuchanja chai lakini imeshindikana. Mwingine shida yake ni uchawi, ameloga mpaka kijiji kizima kinamwogopa, kila anafikia anaheshimiwa, kumbe ni kumwogopa kwa sababu uchawi wake. Lakini leo nimemleta Yesu Kristo. Leo ameleta Yesu Kristo, anapita mahali hapa. Sikiza nikwambie, inawezekana umelewa muda mrefu, umekwenda kwa waganga ili uache ulevi, umeshindikana. Inawezekana umekuwa mchawi muda mrefu, umekwenda kwa waganga uache uchawi, umeshindikana. Inawezekana umekuwa mzinzi muda mrefu, umekwenda kwa waganga uache uzinzi, umeshindikana. Lakini yupo Yesu Kristo ambaye anapita leo, ukimwamini, wewe nakwambia liko tumaini jipya. Hata kama ungekuwa umeshindikana, Yesu anaweza yote. Haleluya. Hakuna jambo ambalo linashindikana kwa Yesu. Hata kama ungekuwa mchawi, kijiji kinakuogopa, ukikutana na mwanaume Yesu nakwambia hakika ataondoa uchawi, utakuwa mhubiri mzuri. Hata ungekuwa malaya ungekuwa umeshindikana, lakini Yesu Kristo kukutana naye atakubadilisha kwa mwimbaji mzuri. Haleluya. Kama una wivu, chapa makofi na vigelegele kwa Yesu. Amen. Inawezekana umekuwa mzigo kwenye familia. Inawezekana umekuwa mzigo kwenye jamii inayokuzunguka. Maana Bartimayo akageuka kama mzigo ghafla tu. Inawezekana wazazi wako walipokuzaa walitegemea tumepata mtoto, pengine mbeleni atakuwa mchungaji, pengine mbeleni atakuwa kiongozi wa jamii, pengine atasaidia watoto wetu, lakini umegeuka unashinda vilabuni, wanashangaa mpaka amekutenga. Lakini sikia nikwambie, liko tumaini kwa Yesu. Hata kama watu wamekutenga, lakini Yesu anakupenda. Hata kama watu wanakubagua, Yesu anakupenda. Hata kama ni mchawi, bado Yesu anakuhitaji. Chapa makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Maana sisi wa Kristo tukimwona mtu ni mlevi tunambagua, tunamweka pembeni. Lakini Yesu anasema huyu ndio rafiki yangu. Haleluya, haleluya. Haujachelewa nakwambia. Hata kama wewe wanakuambia, wanakuita kwamba ni malaya umeshindikana, lakini Yesu bado anakupenda. Upendo wa wanadamu ni wa kinafiki, Yesu ana upendo wa kweli. Anakupenda pamoja na dhambi zako, anakuhitaji ubadilike. Badilika leo mama yangu, badilika baba yangu. Ni siku ambayo Yesu amekuja kwako. Mtajibu nini siku ya mwisho? Nakwambia leo badilika. Kama unatenda dhambi vya kutosha, imetosha sasa. Njoo kwa Yesu Kristo, acha dhambi zako. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilisema mahali fulani ati lupaka lwapa. Lupaka lwapa lukafu. Polenga kuti haleluya gutekea kumaka. Haleluya. Papo la mwisho kutogweme hapa.
Kwa kuwa Yesu nisaidie. Haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Bartimayo kipofu alipokuwa anaombaomba sadaka, baadhi ya watu walikuwa wanamsaidia, baadhi ya watu walikuwa wanamkejeli, baadhi ya watu walikuwa wanamdharau na kumdhihaki, baadhi ya watu walikuwa wanamfanyia vitu vibaya. Inawezekana hata wewe wamekutenga kwa sababu ya ubaya ulio nao, lakini Yesu Kristo bado anakupenda. Yesu Kristo bado anakuhitaji. Inawezekana watu wamekutenga kwa sababu ya umaskini wako. Inawezekana watu wamekutenga kwa sababu ya namna ulivyo, wamesema ni mbaya. Inawezekana watu wamekutenga kwa sababu ya maisha yako yalivyo, lakini Yesu Kristo hajakutenga. Hata kama umekuwa masikini bado anakupenda. Hata kama hauna fedha bado anakupenda. Hata kama unauma anasema wewe ni mbaya, bado Yesu anakuona ni mzuri wa thamani kwake. Hata kama watu wamekutenga, lakini Yesu anakuona wa thamani mbele zake. Haleluya. Tuwabande twenye kipemero tukote nongi mma asierepo akanunu, lakini Yesu wote kwake wako sawa. Hata kama ungekuwa na mavyondo, hata kama ungekuwa na makombe kama ya kwangu, lakini Yesu anasema wewe ni wa kwangu, ni mzuri. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndio. Bwana asifiwe.